Hayo. Watanzania wameshauriwa kulichangamkia soko la Kiswahili katika nchi za Afrika Mashariki ili kujiletea maendeleo. Mwandishi wetu Mali Ocheto Njedengwa ameandaa taarifa ifuatayo.
Ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam, wagani wa mashairi wamekutana hapa wakiwa na hamu kubwa ya kujua nani kaibuka kidedea katika shindano la kumtafuta mshairi bora katika jiji la Dar es Salaam. Kwanza wana mashairi hawa wanaonesha umahiri wao katika kughani mashairi.
Hakukuwa na hujuma, hongera Dar es Salaam, ni jiji lenye heshima Afrika na Marekani.
Kwa hakika jiji letu laendelea kwa sasa.
Kisha neno kutoka mtaalamu wa Kiswahili, waziri wa zamani wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, Mohamed Seif Khatib, ambaye anawataka Watanzania kuchangamkia soko la Kiswahili katika nchi za Afrika Mashariki.
Kutakuwa na kazi nyingi sana katika nchi ya Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, Kongo, Sudan na kadhalika. Kwa hivyo kuna haja wa Tanzania kuchangamkia lugha hii kwa sababu ina soko kubwa sana.
Meya wa jiji la Dar es Salaam Isaya Mwita na Mwalimu Ahmed Sovu anazungumzia umuhimu wa mashindano hayo kwa jamii, huku washiriki wakisema mashindano hayo yamesaidia kuinua vipaji vyao.
Lakini mimi nimechagua kimoja hiki, nadhani wadau wengi wa Kiswahili wapo wanaweza kuchukua kingine. Siku ya siku lugha hii adhimu iendelee kukua.
Unaweza ukamtoa mtu katika zohari kubwa au fadhaiko mkubwa wa maisha aliyokuwa nayo, lakini ushairi ukampa faraja na akapata nguvu.
Ushairi unapotea kutokana na ile hamasa na pia kutokana na kuachwa nyuma kwa washairi, lakini nafikiria ingekuwa kama wanaungwa mkono kama wanamuziki wa Bongo Flava taarabu, usingeachwa nyuma.
Doto Rangimoto ameibuka mshindi wa kwanza, nafasi ya pili kanyakuliwa na Omari Kichapwi, wakati mshindi wa tatu ni Nasoro Mohamed. Washindi hao wamejinyakulia zawadi za fedha taslimu. Mali Ocheto, TBC, Dar es Salaam.